Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Alhamdulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. ما من خير إلا وقد دلنا عليه، وما من شر إلا وقد حذرنا منه. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumwombea ziada ya sala na salam rasulu hadhihi al-umma Muhammad ibn Abdullah, pamoja na ali zake na masahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Ayuha almuslimuna ibadallah, umeingia mwezi wa Disemba, mwezi wa 12 na mwezi wa mwisho katika kalenda ya miladia. Ni mwezi ambao una mambo mingi, na Waislamu madamu ni sehemu katika walimwengu, tunatakiwa tutanabahishane, tuelimishane, tufunzane na tujuzane juu ya yale ambayo yako mbele yetu, nini la kufanya na lipi la kuzingatia. Mengi yanatokea katika mwezi wa Disemba, lakini katika makubwa yanayotokea ni pamoja na likizo, mapumziko takriban ya mwezi mzima kwa watoto wetu na wenetu wanaosoma katika mashule mbalimbali. Hivyo kwenye khutba ya Ijumaa ya leo tutapata fursa walau ndogo kuzungumzia ni upi wajibu wa mzazi, ni upi wajibu wa mlezi kwa mwanawe kipindi hiki cha likizo. Ndugu zangu katika iman, hakika miongoni mwa yale ambayo Muislamu anayatambua ni kwamba maisha ya Muislamu anapopata kitu kinachoitwa likizo haina maana kila kazi inasimama, bali likizo huenda ikafasiriwa kuwa ni kupumzika kwenye kazi fulani na kuendelea na kazi nyingine. Ndiyo maana maisha ya Muislamu daima dawama ni maisha ya kazi, ni maisha ya shughuli. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anaambiwa na Allah azza wa jal, fa idha faraghta fansab, fa idha faraghta fansab. Nini maana ya hii aya? Idha faraghta, unapopata faragha, unapomaliza jambo, fansab, jitahidi katika kufanya jambo jingine. Unapomaliza shughuli hii, fungua shughuli nyingine. Falhayatu daiman hayatu shughlin wa amal. Maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam daima dawama yalikuwa maisha ya shughuli, maisha ya kazi. Alhafidh Ibn Kathir alayhi rahmatul bari Anasema katika kuifasiri aya hii, fa idha faraghta fansab, ay maana yake idha faraghta min umuri dunya wa ashghaliha wa qata'ta alaiqaha fansab lilibada wa qum ilaiha nashitan farigha albal. Maana ya aya ni maelekezo ya Allah azza wa jalla anayompa mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam, anamwambia idha faraghta min umuri dunya, unapomalizana na mambo ya kidunia, pirka pirka za kidunia, wa ashghaliha, na shughuli zake, wa qata'ta alaiqaha, na ukamaliza mahusiano na mambo ya kidunia, fansab lilibada, simama sasa kwa ajili ya ibada, wa qum ilaiha nashitan, na uiendee hiyo ibada ukiwa umechangamka, farigha albal, mwenye akili iliyotulia, haiwazi tena dunia. Na hivi ndivyo ambavyo Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam rabba sahabatahu ala alamal, aliwalea masahaba zake katika kupenda kazi. Mwaka wa 7 Mtume alayhi salatu wassalam anauchukua mji wa Khaybar. Ulikuwa ni mwaka wa neema, ulikuwa ni mwaka wa nusra, ulikuwa ni mwaka Waislamu wanaanza kuonja maisha mepesi. Ndio mwaka huo huo anakuja Jaafar ibn Abi Talib pamoja na baadhi ya masahaba waliosalia naye katika mji wa Habasha, wanakuja kukutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Zinakutana furaha mbili katika moyo wa Mtume alayhi salatu wassalam, mpaka akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la adri biayihima usar, bifathi Khaybar am biqudumi Jaafar, sijui nifurahishwe zaidi na lipi. Je, ni furahi zaidi kwa kuupata mji wa Khaybar au ni furahi zaidi kwa kuja kwa Jaafar? Lakini angalia, Jaafar muda mrefu yuko kwenye safari ya da'wa, yuko kwenye majukumu, anafundisha na kueneza Uislamu. Anakutana na Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa anastahiki kupewa likizo na mapumziko. Lakini kilichofuata mwaka wa 8, Jaafar ibn Abi Talib anachaguliwa kuwa ni mmoja katika wale watakaobeba bendera wakiwa kama viongozi katika vita vya Mu'ta. Na ukiangalia historia ya vita vile, ni kama vile maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam yalikuwa yanaonyesha kwamba Jaafar huku anakokwenda hatarudi akiwa hai. Hakuwa na zawadi ya kumzawadia baada ya kazi ya muda mrefu zaidi ya kumchagua kuwa ni mmoja katika viongozi wa vita vya Mu'ta, na maisha yake yaliishia katika vita hivyo. Maana alisema alayhi salatu wassalam, bendera itakamatwa na fulani, ikitoka kwake itahamia kwa fulani, bimaana akifa atakayemsaidia ni fulani, ikitoka kwake itaenda kwa Jaafar, ikitoka kwa Jaafar itaenda kwa fulani, na huyu fulani naye akiondoka, Waislamu walioko vitani watamchagua mmoja katika viongozi, au watamchagua mmoja wao wamfanye kuwa ni kiongozi wao. Na kweli Jaafar ibn Abi Talib aliingia katika hivyo vita na akafa shahidi. Ndiyo ikaja bishara ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na taarifa ya kifo cha Jaafar ibn Abi Talib kilichotangazwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Akasema Jaafar ameikamata bendera, amekatwa mkono wake wa kulia, akaikamata kwa mkono wa kushoto, amekatwa kwa mkono wa kushoto akaikamata, na vile vincha vilivyobaki katika mikono yake, hatimaye akauawa. Lakini Allah azza wa jalla atampa mbawa mbili badala ya mikono yake miwili iliyokatwa, na atatumia mbawa hizo kuruka, wa huwa fil janna. Ashahid, Jaafar ibn Abi Talib alikuwa anastahiki mapumziko, lakini Mtume alayhi salatu wassalam akamwekea jukumu jengine ambalo ni kubwa zaidi. Nini maana haya maneno? Maana ya haya maneno, vijana wetu na watoto wetu wanakwenda kwenye likizo. Tutumie likizo hii kuwa ni fursa ya kuwatengezea namna nyingine ya kunufaika kwenye kipindi hiki cha likizo. Kwa nini? Kwa sababu maisha tunayoishi, katika kitu cha thamani tulichozawadiwa na Allah azza wa jalla ni pamoja na wakati. Na siku zote wakati wako ukiutumia vibaya utakwenda kupata hasara ambayo haina mbadala. Huenda unaona mwanao bado mdogo, wacha atumie huu muda apumzike, hafanyi lolote, hafanyi chochote, lakini utakuja kufika muda unahitajia wiki moja katika maisha ya mwanao, utaikosa hiyo wiki moja.
Kama leo utakaa naye nyumbani wiki 2, wiki 3, wiki 4, kwa nini usimwekee utaratibu ambao anaweza kunufaika na kumtengeneza vile unavyomtaka au vile unavyomtarajia kwa idhni ya Allah azza wa jalla? Ni vyema ukatumia muda huu vilivyo. Sisi Waislamu ni miongoni mwa watu ambao wamefundishwa kwa kila namna kutambua thamani ya muda na thamani ya wakati, na kwamba kila dakika inayopita katika maisha yako, hiyo dakika haiwezi kurudi. Ikirudi itarudi jina, lakini sio ile iliyopita. Siku ikirudi itarudi jina, lakini Ijumaa ya leo si sawa na Ijumaa iliyopita. Mwezi ukirudi unarudi jina, lakini mwezi uliopita si sawa na mwezi huu. Kila kitu ni kingine. Kama kufanana itabaki ni kufanana katika majina. Kwa hiyo Waislamu tumefundishwa tusipoteze muda, tusipoteze dakika, bali kila muda na kila dakika tuipe haki yake katika maisha yetu. Angalia jinsi maisha yetu ya kila siku yalivyo. Tumepangiwa ibada mbalimbali, nyingine ni za kila siku, nyingine za msimu, mwezi kwa mwezi, wiki kwa wiki, mwaka kwa mwaka. Haya yote tunafundishwa kwamba Muislamu ni mtu wa kukeep time, bali katika mambo ya kustaajabisha yanayomfundisha Muislamu matumizi bora ya wakati. Kuna ibada tumefundishwa ukizifanya kabla ya muda ni batili, na ukizifanya baada ya muda pia ni batili. Inawezekana siku ni hiyo hiyo, lakini unaambiwa ibada hii ifanye muda fulani, ukifanya kabla sio, ukifanya baada sio. Niwape mifano miwili ya before time na after time. Miongoni mwa ibada tunazozijua ni ibada ya kuchinja siku ya Eidul Adha, na hii ibada imewekewa wakati maalum kwamba baada ya kufika muda huu unaweza kuchinja, na muda huu ukimalizika haifai tena kuchinja. Anapokea Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma, anasema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawm an-nahr faqal man salla salatana wa nasaka nuskana faqad asaba an-nusuk, yoyote ambaye ataswali swala hii ya Idi, ilikuwa ni khutba baada salati Idi al-Adha. Anasema alayhi salatu wassalam, man salla salatana, atakayeswali swala yetu hii ya Idi, wa nasaka nuskana, baada ya hapo akachinja kile kichinjwa cha udhiya, faqad asaba an-nusuk, huyo amepatia katika kichinjo. Akasimama bwana mmoja katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, anaitwa Abu Burda ibn Niyar, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni nasaktu qabla sala, mimi nimechinja kwa bakti kabla ya kuja kwenye sala. Wa araftu anna al-yawma yawmu aklin wa shurbin fata'ajjaltu fata'imtu wa at'amtu ahli wa jirani, nimejua leo ni siku ya kujimwaga mwaga, siku ya kula na siku ya kunywa, kwa hiyo nikawahi kuchinja na alhamdulillah nyama imeandaliwa, nimekula mimi, nimeilisha familia yangu, nimewasaidia pia majirani zangu, ni kheri hii. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kuwa ibada hiyo imefanyika kabla ya muda, akamwambia tilka shatu lahmin, pamoja na kuwa ulikusudia kheri, umeilisha familia, umewasaidia majirani, lakini umechinja kabla ya muda. Huyo mnyama uliyemchinja ni wa kitoweo tu, hakuna udhiya hapo. Yani angalia muda aliyochinja na ule muda sahihi aliyotakiwa kuchinja. Inawezekana kuna tofauti ya lisali moja au chini ya hapo au zaidi ya hapo kidogo, lakini Mtume akamwambia tilka shatu lahmin. Njoo kwenye zakatul fitr, zaka inayotolewa baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Ni ibada ambayo pia imewekewa muda maalum. Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, wakati anaelezea utaratibu wa zakat alfitr akasema, man addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbula, yoyote ambaye atatoa zakat alfitri kabla ya swala ya Idi, hiyo ni zaka inayokubaliwa, imekamilisha vigezo, imetolewa ndani ya muda. Waman addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min sadaqat, na yule atakayeitoa baada ya swala ya Idi, baada ya swala ya Idi tu, ukitoa hiyo inakuwa ni sadaka kama zilivyo sadaka nyingine. Salatul Idi inachukua muda mfupi sana, inawezekana robo saa. Sasa hii robo saa ndio inatengeneza utofauti. Nini maana ya haya yote haya? Muislamu anafundishwa kuchunga muda, kudhibiti muda. Ayuha almuslimuna ibadallah, nimeyazungumza haya Ili nije katika yale ambayo napenda tukumbushane katika mambo muhimu ya kuwafanyia watoto wetu kipindi hiki cha likizo ni pamoja na haya yafuatayo. Awalan, jambo la kwanza, taalimuhum dinahum. Tutumie fursa ya likizo kuwafunza watoto wetu dini yao. Baadhi ya wenetu wana changamoto katika mashule wanayosoma, hawasikii adhana, hawasikii iqama, na wengine hawaswali, labda wakihurumiwa sana watapewa ruhusa ya kwenda kuswali siku ya Ijumaa. Na wewe baba, wewe mama, ni khamsa salawat, lakini mwanao umekwenda kumgea huko, hasikii jina la Allah, hasikii jina la Mtume, hasikii jina la yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kipindi hiki cha likizo umekabidhiwa mwanao, hebu jaribu kumsotisoti. Huenda kwa taufiki ya Allah azza wa jalla msasa ukakubali, ikawa ni sababu ya mwanao kupata hidaya. Kwa hiyo tumia fursa hii kadiri ya uwezo wako, uzibe yale magepu na ile mianya iliyopo kwa mwanao katika mapungufu ya yeye kuitambua na kuijua dini yake. Alhamdulillah, madarisi zipo ndogo na kubwa. Kwa hiyo fursa zipo mbele yetu wazazi, tutumie fursa hizo. Lakini kadhalika kwa munasaba huu ningependa kuwashauri viongozi wa misikiti na wasimamizi wa misikiti, kipindi hiki cha likizo iwe ni kipindi ambacho misikiti inaandaa program maalum kwa ajili ya aina hii ya watoto, maana huenda wakichanganywa na wenzao watachukua muda kuendana na mazingira, lakini kama itaandaliwa program maalum, tuna huyu mtoto ndani ya mwezi mmoja, na ikiwezekana pia tunakuwa na walimu maalum. Kwani mwalimu mmoja analipwa shilingi ngapi mpaka msikiti ushindwe? Inawezekana tukawa na walimu watatu, wanne, watano. Hawa ni walimu wa mwezi mmoja tu. Tunawatangazia Waislamu, tutakuwa na program 1, 2, 3, 4, 5. Ni program mukathaf kwa ajili ya mtoto wako asome ndani ya mwezi mmoja, angalau umsafishe na yale mabaya aliyoyasikia ndani ya mwaka mzima. Na huu ni wajibu wa kila mzazi kumfunza dini mwanawe, bali ni miongoni mwa haki za mtoto kwa babie, ni pamoja na kumfunza adabu, ni pamoja na kumfunza dini yake. Haya yanapatikana kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, ziokoweni nafsi zenu, ziokoweni nafsi za watu wenu kutokana na moto. Wamefasiri baadhi ya masahaba maana ya aya hii wakasema, adibuhum waallimuhum, maana yake wafunzeni watoto wenu adabu, lakini kadhalika wafunzeni watoto wenu kuijua dini yao. Hili ni jambo la kwanza, na inawezekana mzazi ukiazimia ukaitumia vizuri fursa hii, na wengine mashaallah wana uwezo. Inawezekana kabisa akaleta mwalimu nyumbani, ana watoto wawili watatu, akamleta mwalimu kuanzia asubuhi mpaka mchana au kwa muda wowote, watoto wakapata elimu yao stahiki. Huenda hapa mzazi ukatoka katika lawama. Al-amru thani, jambo la pili katika kutumia vizuri likizo ya watoto wetu, alim auladaka shay'an min alhiraf walmihan, wafundishe wanao au mfundishe mwanao aina fulani ya kazi, aina fulani ya ujuzi ambayo inaweza kujulikana au mtu anaweza kujifunza ndani ya kipindi kifupi kama hiki. Kuna kozi fupi fupi za aina mbalimbali ambazo zitamsaidia mwanao katika dini yake na dunia yake. Mfunze kwenye hiki kipindi kifupi. Niwape mfano wa baadhi ya kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na wema waliotangulia, na ukifuatilia ni maarifa ambayo mtu anaweza kujifunza ndani ya muda mfupi. Mfano, Zaid ibn Thabit, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Huyu katika vitu alivyojifunza ndani ya muda mfupi ni lugha ya Kiyahudi. Ndani ya siku 17 takriban ameijua lugha kiasi ya kwamba anaweza kuandika official letter na anaweza kusoma, na alichaguliwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Rasulullah alimwambia Zaid, unajua al-lugha Siriania, lugha ya Kiyahudi? Akamwambia hapana. Mtume akamwambia jifunze, maana Mayahudi wananiletea barua na mimi nataka kuandikia barua. Ndani ya siku 17 amejifunza lugha ya Kiyahudi mpaka akawa mtaalamu na mjuzi mzuri. Huu ni mfano wa lugha. Na siku hizi hata ukizungumza kidunia, Katika vitu vyenye soko na vyenye fursa ni pamoja na kujifunza lugha za kigeni, utakuwa umemuongezea maarifa. Lakini jambo la pili, kuna vikazi vidogo vidogo hivi ambavyo watu wengi wanavitazama kwa jicho la dharau, lakini ni kazi ambazo hata mitume wa Allah walifanya. Useremala mfano, si ni kazi ya kawaida sana? Na wengi katika mafundi seremala ni wale watu waliofeli katika masomo. Hakuna kajiingiza kwenye useremala, katutumua, kajiweza, labda amekuwa seremala mkubwa huko. Lakini ukiangalia katika asili ni kazi ambazo hata mitume wa Allah walifanya pamoja na utume wao na shughuli zao za da'wa. Mwangalie mfano Nabiullahi Nuh. Nabiullahi Nuh katika kazi alizozibashiri kwa mikono yake, alizozifanya kwa mikono yake ni pamoja na useremala. Ile safina ya kihistoria ambayo huenda ilikuwa ni safina kubwa haijawahi kutokea katika dunia, ni safina, ni marekebu iliyoundwa na Nabiullahi Nuh kwa mikono yake. Aliunganisha mbao kwa maelekezo yanayotoka kwa Allah Azza wa Jalla, mpaka watu wake wale ambao hawajamwamini wakati wanapita pale ambapo Nabiullahi Nuh anatengeneza marekebu, tena ilikuwa ni nchi kavu kama hivi, na majahazi hayatengenezwi nchi kavu, yanatengenezwa kule kwenye ufuko wa bahari. Lakini leo mkute mtu anatengeneza jahazi hapa Arusha, alipeleke kwenye bahari gani? Kwa hiyo watu wake wakawa wanapita wanastaajabu, wanamwambia maneno ya kejeli, ya Nuh bilamsi kunta nabiyan wal yawma sirta najaran, ewe Nuh, wewe jana ulikuwa mtume, leo umekuwa fundi seremala. Ajabu hii. Lakini hii inaonyesha kwamba hata mitume wa Allah Azza wa Jalla zaidi ya da'wa waliokuwa wanafanya walikuwa wana ujuzi. Nabiullahi Zakaria kana najaran, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa kana Zakaria najaran, na Mtume Zakaria alikuwa ni fundi seremala. Nabiullahi Daud alikuwa ni mtume, alikuwa ni mfalme mwenye uwezo mkubwa, lakini alikuwa anafanya kazi zake za mikono. Alikuwa anatengeneza ngao na aina nyingine ya silaha mbalimbali. Allah Azza wa Jalla katika vitu alivyomjaalia ni kumlainishia vyuma ili aweze kufanya kazi. Na Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia, wa kana nabiyullahi Daud yaakulu min amali yadi, Mtume wa Allah Daud alikuwa anakula kwa kazi ya mikono yake. Bimaana pamoja na ufalme mkubwa alionao, lakini kuonyesha umuhimu wa mtu kula kwa kazi ya mikono yake, Nabiullahi Daud akaacha hazina na kile kipato cha kwenye ufalme akawa anakula kwa kazi ya mikono yake. Katika vitu vilivyokuwa vinapigiwa kelele zamani kwenye nchi hii, huenda kwa huu mtaala mpya pamekuja tiba. Ilikuwa inaonekana mwanafunzi anayeandaliwa ni mwanafunzi wa kwenda kuajiriwa, akikosa ajira khalas, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Hebu fikiria, mwanafunzi amesoma msingi, tuanzie hapa darasa la kwanza mpaka la saba. Mwanafunzi huyu amesoma sekondari O level miaka 4, amesoma advance A level miaka 2, ameenda chuo, tuweke ile kozi fupi miaka 3, mingapi hii? Alafu mwanafunzi huyu miaka yote hiyo aliyosoma hakuna anachoweza kufanya mpaka aende VETA miezi 6. Ina maana yale aliyosoma kwenye miaka 19 sijui miaka mingapi, hana kazi nayo. Yale yalikuwa ni ya kutafutia ajira. Sasa kama ajira hakuna, anakwenda VETA akawe fundi umeme, plamba, sijui kitu gani, miezi 3, 5, 6, anakuja mtaani ndo anafanya ile kazi. Sasa kama fursa iko huku, mzazi muandae mwanao mapema, mfundishe kazi za mikono ambazo anaweza kufanya. Kipindi hiki cha likizo unaweza kukitumia kama fursa. Na kuna baadhi ya kazi wallahi hazina gharama. Kuna baadhi ya kazi hazina gharama. Watoto wa kike, kuna watoto wakubwa form 6, wengine wako chuo, lakini hawana maandalizi ya kuwa wake bora katika nyumba zao, maana hawapati muda wa kukaa na wazazi wao. Unakutana na mtoto wa kike hajui kupika chochote, hajui kufagia, hajui kupiga deki. Jamani, hizi ndio kazi za huyu mtoto za kuanzia. Kabla ya kwenda kumfundisha kuchezea keyboard, inawezekana asipate hiyo keyboard, akapata mume kabla ya keyboard. Huyu mume anakwenda kumfanyaje? Mtoto wa kike hata kupiga pasi hajui, hata kupiga pasi hajui. Kalelewa mashallah, maisha ya mayai, Kwao kulikuwa na uwezo, huenda akaangukia kwa mtu mwenye uwezo wa kawaida, wamependana na wameendana, atakwenda kuishi vipi huyu? Kwa hiyo kipindi cha likizo hiki, watoto wa kike majumbani, mama zao wawe ndio walimu wao. Ikiwezekana wawaachie majukumu yote ya kuandaa nyumba. Akiamka atafagia yeye, atapika chai, ataosha vyombo, atapika cha mchana, atapika cha usiku. Huenda akapata dhiki, na huenda maisha ya nyumbani yasiendane na yeye kufanya hivyo. Labda kuna wafanyakazi wawili watatu, inakuwaje mama nipike chai? Yupo anti. Inakuwaje nipike cha mchana? Yuko anti. Pamoja na uwepo wa anti, huyu mwanamke atakuja kutoka kwenye hii nyumba, atakwenda kwake. Umemuandaa akawe mke bora? Au ndio wale wanawake ukiangalia kucha zao sentimita 6, hata kwenye kula hawezi kushika tonge ya chakula. Kila saa yuko juu ya sofa, yuko juu ya kitanda, amenyosha miguu, anataka afanyiwe kila kitu. Huyu ni mwanamke aliyefeli. Yeye ni miaka uliyomfundisha binti yako, alafu hii ndio production ambayo unakwenda kupata, umepoteza wewe. Kwa hiyo kipindi hiki cha likizo pia tunaweza kuwafundisha na binti zetu wakiwa na mama zao namna ya kwenda kuwa wake bora katika majumba yao. Hata kwa watoto wa kiume kuna vitu pia havina gharama. Wewe ni mfanya biashara baba, uko dukani kwako, mwanao yuko nyumbani, toka naye, nenda naye dukani ili aone ile kazi unayoifanya. Sisi wa Afrika tuna jambo moja linatutafuna sana, hatuaminiani kwenye hela, si kwa wakaribu wala kwa mbali. Yaani unafikiria leo nimwachie mwanangu draw hii, si atakuja kunifilisi huyu? Nimwachie mwanangu kazi fulani, atakuja kuniharibia huyu. Bora uharibiwe na mwanao, lakini lengo si kuharibu kazi yako, lengo ni kumfunza. Kuna leo, kuna kesho. Leo wewe mzima, kesho mgonjwa. Kana mwanao hajui kazi yako, nani atakayeifanya kazi yako? Leo upo, kesho haupo. Na kazi zetu hizi tunajitutumua watu wazima hawa wenye mvi, ukimuuliza nini akwambia hii inawaandalia watoto. Sasa kama unamwandalia mtoto, msogeze mwanao kwenye kazi yako, angalau wajue kwamba kazi ya baba inakwenda 1, 2, 3, 4, 5. Hii tayari ni elimu umemfunza bila ya kwenda shule. Na wafanyabiashara wengi wanaofanikiwa ni wale waliojifunza wakiwa kazini kuliko wale waliojifunza wakiwa madarasani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'du. Ayuha almuslimun ibadallah, ya kuelekezana na kukumbushana ni mengi katika yale ambayo tunatakiwa tuyazingatie kwa watoto wetu wakati wa likizo. Lakini kuna kundi jingine tofauti na watoto linapata likizo pia katika mwezi huu wa Disemba. Wengi katika wafanyakazi hasa wa serikali na asasi nyingine mbalimbali, kipindi cha Disemba kwao imekuwa ndio kipindi cha likizo. Hata wewe mtu mzima unacho cha kufanya unapopata likizo. Usiwe ni wakati wa kusimamisha kila kitu. Jikuze na wewe katika maarifa yako, jikuze katika elimu yako, jikuze katika kile ambacho unahisi una upungufu nacho. Usiupoteze muda wako, kwani siku ikipita hairudi. Nimalizie na mambo mawili ya msingi katika yale ambayo tunatakiwa tuyazingatie kipindi cha likizo. Jambo la tatu, naongezea kwenye yale mawili yaliyopita, naongezea mawili mengine ili tuwe na manne. Jambo la tatu kwenye kipindi hiki cha likizo, mfundishe mwanao maisha ya ibada ambayo anatakiwa ayaishi. Tunajua watoto wanakuwa wamechoka, hasa wale waliotoka boarding. Inawezekana akilala ili ashibe usingizi anahitajia kuamka saa 3 asubuhi. Usiruhusu hilo ndani ya nyumba yako. Achoke atakavyochoka, amsha muende msikitini salat alfajiri. Inawezekana kama akachoka sana ukampunguzia punguzia ile ratiba ya kusoma baada alfajiri ili akalale mapema. Achoke atakavyochoka. Kuna vitu hutakiwi kumwachia mwanao avifanye ukiwa unaona. Kwa hiyo mfunze mwanao umuhimu wa ibada na maisha ya ibada ambayo anatakiwa ayaishi, na kwa wale ambao Allah kawapa fursa, na kusudia fursa ya kiuchumi, Ikiwezekana, tengeneza utaratibu pale unapokuwa na watoto wako kipindi cha likizo, kama unaweza mmoja kwa mwaka, wawili kwa mwaka, kusanya familia, nendeni umra, mkaitembelee nyumba ya Allah azza wa jalla. Kuna wazazi wanatumia gharama kubwa kwa ajili ya kuwafariji watoto wao, kuwapumzisha watoto wao kwamba wanangu, wiki hii si ndio mmekuja kutoka likizo eh? Wiki hii tunakwenda zetu Dar es Salaam, tutachukua hoteli fulani, tutakaa pale wiki. Mnakuja kuteremsha mahesabu, mzazi katumia milioni 7. Haki yake watoto wake hawa ni sehemu katika kuwafariji. Lakini je, hizi milioni 7 hupati fursa ya kupeleka hata watoto wawili au mmoja wakienda kufanya umra? Wanakuwa kweli wamepumzika, lakini wamepumzika katika namna ya kufanya ibada, na hili linawezekana. Wengi hapa tuna uwezo wa kupata dola 1500 takriban, ndio gharama ya umra kwa mtu mmoja. Sasa kama una uwezo wa kupeleka wawili, peleka. Una uwezo wa kupeleka watatu, peleka. Utakuwa umempeleka mwanao sehemu muhimu ya kwenda kujifunza ibada. Lakini katika vitu ambavyo vitamfanya mwanao akukumbuke ni pamoja na safari ya aina hiyo. Ataona kweli nilikuwa na baba mwenye akili. Jambo la nne na la mwisho kwa mujibu wa muda, kipindi cha likizo ni kipindi cha kuunganisha udugu. Kipindi cha likizo ni kipindi cha ukoo na familia kujuana. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametupa haya maelekezo, japo hajasema tufanye kipindi cha likizo, lakini ni kipindi ambacho familia nzima inakuwepo. Anasema alayhi salatu wassalam, ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum, jifunzeni katika nasaba zenu, juaneni katika koo zenu, ili muweze kuwa kitu kimoja, muweze kuunganisha udugu. Maisha ya hivi sasa ukiyatazama, ukoo ni mtu na mkewe na watoto wake, khalas. Ukimuuliza mtoto mjomba wake nani, hamjui hata mmoja. Shangazi yake nani, hamjui hata mmoja. Ba mdogo wake nani, hamjui hata mmoja. Tofauti na hapo awali, familia kutembeleana ilikuwa ni jambo la kawaida, kukutana kwa mambo ya kifamilia ni jambo la kawaida. Lakini sasa hivi wa mjini wa mjini, wa kijijini wa kijijini, wale wanaomzunguka ndio ukoo wake. Hapana. Pamoja na kuwa kuna haki za majirani, lakini kuna umuhimu ndugu kujuana. Kwa hiyo kipindi hiki cha likizo, angalau tengeneza safari kwa ajili ya familia yako kwa kadri ya uwezo, kwamba kwenye likizo hii wiki moja mtakwenda kwa bibi yenu, wiki ya pili mtakuwa kwa shangazi yenu, wiki ya tatu mtakuwa kwa mjomba yenu. Tuachane na zile propaganda zilizoenea kwamba siku hizi hata ndugu hawaaminiki. Inawezekana ukawapeleka wanao kwa mjomba wao, mjomba akawaharibu. Tunaambiana haya maneno eh? Na kwenye vyombo vya habari yanasemwa sana kwamba jamani, kila mtu abiria achunge mzigo wake. Wewe mzazi chunga watoto wako, huna wa kumwamini. Kweli huna wa kumwamini, mpaka ndugu zako usiwaamini. Na kama huamini ndugu zako, manake na wewe utakuwa huaminiki kwa ndugu zako. Yale mambo ya kusema kwamba mjomba anaweza akawaharibu, wewe pia si ni mjomba kwa upande mwingine? Manake hao huko pia wanasema mjomba wao atawaharibu. Na inafika wakati familia hazijuani, familia haziaminiani. Hapana, damu jamani ni nzito. Kuunganisha kizazi na udugu ni jambo zito. Ndio maana kizazi kilisema baada ya kuwa kimetundikwa kwa arshi ya Allah, arrahim muallaqatun biarshi rrahman, kizazi kimetundikwa kwenye arshi ya Allah, kimesema yule ambaye ataniunga mimi Allah atamuunga, na yule ambaye atanikata mimi Allah atamkata. Kwa hiyo tutumie fursa hii ya likizo bila ya kuharibu ratiba nyingine. Waende kwa shangazi yao, lakini wakiwa huko wajifunze dini yao. Waende kwa mjomba wao, wakiwa huko wasipoteze muda wao. Haya ni baadhi ya mambo ambayo mzazi unaweza kuyazingatia, lakini mwishoni ni kutahadharishe mzazi na mambo mawili kwa mwanao. Jambo la kwanza, marafiki waovu. Jambo la pili, faragha yenye kumwangamiza. Chunga sana marafiki wa mwanao. Chunga sana marafiki wa mwanao. Chunga sana faragha anayoipata mwanao. Hakikisha faragha hiyo anaitumia kwa namna nzuri, sio ya kumharibu, bali ni ya kumtengeneza. Tahadhari na vitu viwili: marafiki waovu kwa mwanao na faragha yenye kupoteza na kuangamiza kwa mwanao. Tunamwomba Allah azza wa jalla aturuzuku vizazi vyema, familia njema, Watoto wema, atujalie watoto ambao watakuwa ni burudani kwenye macho yetu, ni heshima katika jamii zetu, lakini ni starehe vile vile katika nyoyo zetu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma aslih lana dhurriyyatina, Allahumma aslih lana auladana, Allahumma aslih lana auladana, Allahumma aslih lana auladana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.